Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine, inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 40. Tukijikumbusha sehemu ya 39 tulipoishia, tulimuona huyu binti wa kuitwa Filomena ilifika muda wa kuweza kuachiliwa akiwa pale shuleni, na hatimaye wakawa wamegonga kengele ili waweze kutoka madarasani, waweze kuruhusiwa na kuweza kuondoka. Tukamuona huyu mwalimu wa malezi na taaluma akawa amempigia simu Bwana Wavuti ili aweze kuja kumchukua mtoto pale shuleni. Na baada ya kumpigia simu moja kwa moja, kutokana na majukumu yaliyo mengi ambayo yalikuwa yamemwandama, kwa hiyo moja kwa moja kaamua kumtumia rafiki yake ambaye anaitwa Kijangwa. Kijangwa anatakiwa aende kumchukua binti huyu wa kuitwa Filomena. Lakini baada ya kukaa muda mrefu na kuanza kuona wanafunzi wenzake huyu Filomena wameanza kuondoka na hatimaye amebaki yeye mwenyewe peke yake, na mwalimu wa malezi na taaluma anataka kuondoka, moja kwa moja ndipo ambapo alipomwambia kwamba mwalimu, mimi nataka niondoke, nitavuta tu subira na nitakuwa jasiri, nataka nitumie ujasiri wangu kuweza kuondoka. Tunakumbuka kabisa kwamba huyu binti alikutana na kijana wa kuitwa Kajembe Boy, akaanza kumtisha kwamba anamhitaji awe mke wake. Na hapo ndipo ambapo chanzo kilipoanzia mpaka baba yake akaamua kumpeleka shuleni pasina kumruhusu yeye mwenyewe aweze kwenda. Lakini pia tuliona Kijangwa naye kazi zilimbana zikawa nyingi, na hatimaye baada ya kumbana kazi zikawa nyingi, ikabidi atulie muda. Sasa wakati ule muda anatulia, anaendelea kufanya shughuli zake, kumbe huku binti huyu wa kuitwa Filomena alikuwa anatoka shuleni anakuja. Sasa baada ya kufika pale njia panda, ya kutoka kwenye njia ambayo inaelekea shuleni na kuja inakatisha kona na kuingia katika barabara kuu ambayo ni barabara inayoelekea huku mtaani Nyakibenze pamoja na kuelekea mjini Nyakibenze. Kwa hiyo baada ya kufika pale moja kwa moja akakutana uso kwa uso na huyu kijana wa kuitwa Kajembe Boy. Tukaona hapo hapo akashtuka, akaanguka chini na hatimaye akawa amepoteza fahamu. Pia Kajembe Boy akamchukua huyu binti na kuondoka naye moja kwa moja. Baada ya kuondoka naye akaamua kuchukua begi lake la shule ambalo lina madaftari, kalamu na kila kitu, akaweka mbele ya kifua chake, akambeba mgongoni, akaanza kuondoka. Baada ya kufika karibu kabisa na sehemu ambapo wanapoishi akina Bwana Wavuti, akaamua kukata za chocho. Sasa akala za chocho mpaka akafika nyumbani kwao, yaani anapoishi yeye pamoja na babu yake mzee Baruzuye. Na tukamwona Kijangwa baada ya kwenda pale kufika pale shuleni akakuta ofisi zote zimefungwa na pia akakuta madarasa yote yamefungwa.
Ikabidi moja kwa moja aende kwa mwalimu wa malezi na taaluma. Baada ya kwenda kwa mwalimu wa malezi na taaluma, kufika pale, alipokuja kumuulizia akamwambia kwamba baada ya kuona binti huyu amebaki peke yake, aliniambia kwamba mwalimu, mimi nataka niwe tu jasiri niweze kuondoka kwa sababu naamini Mungu atanisaidia, kwa hiyo ninaenda. Hapo tukaona kwamba amemfikishia ujumbe huo, kwa hiyo hajamkuta ingawa alikuwa amekuja kumchukua. Hapo ndipo ambapo tulienda kuona huyu bwana Kijangwa akaanza kuendesha baiskeli yake kwa kukimbia sana, yani kama hana akili nzuri. Baada ya kufika njiani, anajaribu kutafuta namba, akagundua kwamba anayo namba ya huyu mwanamke wa kuitwa Doris ambaye sasa hivi ni mke wa Dr. Rwechungura. Pia akawa na namba pia ya Bi Zanura Kabindi ambaye ndiye Mama Filomena. Na baada ya kumtafuta Mama Filomena, yule binti akazungumza akasema kwamba mtoto hajafika huko nyumbani na hajamuona. Hapo ndipo alipozidi kupagawa zaidi kabisa bwana Kijangwa na kuanza kukimbia ovyo ovyo na baiskeli yake. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa wewe ndio mwanafamilia mzuri sana, ukawa umefanya unyama sana ili uweze kupokea kila ambacho kinachoendelea hapa katika chaneli hii. Sasa karibu kwa uchache kabisa tuweze kuipata simulizi yetu, sehemu ya 40 ya simulizi hii. Baada ya kuondoka moja kwa moja Kijangwa kuja kufika mpaka pale nyumbani kwa bwana Wavuti, alifunga breki yake ya baiskeli moja kwa moja akaondoka mpaka kwa bwana Wavuti, akaanza kubisha hodi, yani akaanza kugonga mlango pale. Baada ya kubisha hodi moja kwa moja aliitikiwa na binti huyu ambaye alikuwa anaitwa Beata, ambaye ni mdogo wake na Filomena. Baada ya kuitikiwa pale, huyo binti alienda moja kwa moja akafungua mlango na hatimaye huyu kijana wa kuitwa Kijangwa akawa amekuja moja kwa moja kaingia ndani. Baada ya kufika ndani akamkuta shemeji yake, yani Bi Zanura Kabindi, akiwa anaandaa chakula cha mchana. Hatimaye baada ya kutazama hapa na pale akakuta kweli mtoto hayupo. Akaanza kujiuliza, kumbe alichokuwa ananiambia huyu ni kweli. Hapo ndipo ambapo alianza kuzungumza na Bi Zanura Kabindi. Mazungumzo yao yalikuwa kama hivi:
Da, mimi nilijua tayari kwamba mtoto tayari ameshafika hapa. Mimi nilijua shemeji yangu unanitania. Sasa nimekuja nakuta kweli hamna mtu.
Shem, mimi tangu lini mimi nikakutania? Hata siku moja mimi sijawahi kukutania.
Lakini shem, naomba kwanza uniambie ukweli. Hivi wewe unahisi huyu mtoto atakuwa ameenda wapi? Maana yani nimeenda mpaka kule, yani kule kule ambako blaza alinielekeza. Baada ya kufika kule nimezungumza na yule mwalimu wa taaluma, akaniambia kwamba binti ameshika njia na kuja. Sasa nashangaa tena ulivyoniambia kwamba eti huku hayupo, nikaona ni kama utani. Umeona shemeje? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nakuja huku ili niweze kujua kwa nini yani imetokea nini, kwa sababu huko ulipokuwa mtu umeambiwa kwamba mtoto ameshika njia ameenda, kwa hiyo amejipa ujasiri.
Haya, huku umepigiwa simu kwamba nenda kamchukue mtoto kule shuleni kwa sababu hawezi kurudi peke yake. Haya, unakuja kwenda unafika kule ndo hivyo unaambiwa kwamba mtoto ameondoka. Haya, unakuja huku sehemu ambako mtoto anakoelekea, unajaribu kuuliza, wanakuambia kwamba mtoto hayupo. Wewe shemeji, hata kama ingekuwa ni wewe unafikiri ungeelewa nini hapa? Ndio maana mimi nilielewa tu moja kwa moja mtoto amekuja na amefika hapa. Sasa ndio maana nikaamua moja kwa moja nije.
Shem, mtoto hajafika na wala hata siwezi nikajua kwamba yuko wapi, au huenda litakuwa limeshamdaka huko.
Sasa ngoja tufanye jambo moja, tumpigie blaza Wavuti ili aweze kuja, halafu tuangalie kwamba tunaanzia wapi sehemu ya kuanza kumtafuta.
Sio kwamba utampa presha mwisho wa siku ataanguka baba wa watu, kwa sababu kupewa taarifa kama hii ya kupotea mtoto ghafla huwa kidogo inaleta changamoto.
Kwa hiyo sasa Shem, wewe unanishaurije? Yaani mimi nifanyeje? Maana nimeona kabisa mtoto sasa hivi hapa hayupo, na kule wameniambia tayari ameanza safari anakuja huku sasa, na hapa napo nimefika nakuta hayupo. Sasa tunafanya nini? Yaani naomba kwanza unishauri, yaani tufanye nini yani?
Hapo hapo hata mimi mwenyewe sielewi.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Kijangwa moja kwa moja aliamua kuchukua simu yake mfukoni na kuanza kumpigia simu huyu kijana wa kuitwa Wavuti akiwa katika duka lake kule mjini. Akaanza kuzungumza naye na akamwambia yote ambayo yaliyotokea. Baada ya kumwambia yote yaliyotokea, aliamua kufunga duka haraka haraka, akachukua bajaji yake na kuanza kumimina moto wa kwenda mbele. Yaani bajaji anakimbiza kama na yeye hana akili. Moja kwa moja baada ya kuja kufika njiani pale njia panda, ambapo ndipo kuna njia ambayo inakatisha kwenda shuleni, pia na barabara hili hili la kuendelea kunyooka kuja huku mtaani ambapo wanapoishi kutoka kule mjini. Pale pale akashtukia kuna binti mmoja ambaye alikuwa katikati mwa barabara. Sasa kutokana na kwamba alitoka huku kwa spidi kali, moja kwa moja alifika pale, moja kwa moja akampandilia na ile bajaji yake. Moja kwa moja binti alianguka chini na kupoteza fahamu hapo hapo, na pia bajaji hii ya bwana Wavuti ikaenda ikadondoka huko kabisa mtaroni. Lakini alikaa kimya kwa muda mchache baada ya kuwa amepoteza na yeye fahamu. Lakini baadaye fahamu zilikuja zikamrejea, akaanza kujikagua hapa na pale kama endapo anaweza kuona kuna maumivu ambayo yametokea, akakuta hajaumia. Kuangalia simu yake kama endapo atakuwa ameharibu, akakuta simu ni nzima. Basi alichokifanya ikabidi ampigie simu Kijangwa na kumwambia kwamba amepata ajali eneo lile. Kwa hiyo inabidi awahi haraka sana iwezekanavyo ili aje kumuokoa, wajaribu kuamsha ile bajaji ambayo ilikuwa imeanguka chini. Lakini kabla hata hajamaliza kukata simu, huku akiwa na angaza angaza, akakuta binti yule ameanguka chini na amegawanyika katikati vipande. Baada ya kuwa amegawanyika vipande, manake amemsaga katikati, moja kwa moja watu wakaanza kujirundika, wanakuja pale, wanaangalia hiyo ajali iliyotokea, nani ambaye aliyegonga. Wakamkuta ni yule mmiliki wa bajaji ambayo imeanguka kule mtaroni.
Sasa wanakuja kuangalia mtu ambaye anaamaki na ambaye anaonekana kabisa ni mwenye bajaji hiyo ni huyu ambaye anajaribu kutazama tazama hapa barabarani. Je, amefanya kitu gani? Na kweli alimkita vibaya mno mpaka akaenda kuangukia jiwe ambalo lipo barabarani. Mpenzi msikilizaji, kumbuka ni njia ambayo ina barabara ya changarawe. Kwa hiyo ni barabara ya changarawe ambayo pia ina mawe mawe humo katikati mwa barabara. Kwa hiyo moja kwa moja wakati amemkita, moja kwa moja alienda kuangukia jiwe. Kwa hiyo hilo jiwe maanake ukichanganya na matairi ya ile bajaji, ukichanganya na kwamba ilikuwa imekuja kwa kasi, na pia ukichanganya na kwamba wakati anaanguka alianguka kwa sababu alipushiwa na kitu ambacho kimekuja kwa spidi. Kwa hiyo katikati akawa amechanika kwenye mbavu, mbavu zikachanika katikati. Kwa hiyo kipande kimoja kikabaki kimeshikiliwa na ubavu mmoja tu wa kushoto, wa kulia umeshaachia kabisa. Watu wakaanza kujizoa, wakawa wengi pale, wananzengo wanakuja kuangalia kwa nini hiyo ajali imetokea. Hatimaye moja kwa moja bila kusita, waandishi wa habari nao walifika pale pia na maaskari polisi wakawa wamefika pale. Sasa baada ya kufika pale, askari polisi wa kwanza aliyofika pale akawa ni askari Roida. Baada ya kuja kuangalia akakuta ni huyu huyu kijana wa kuitwa Wavuti ndiye ambaye anataamaki kuona watu wamekuwa wengi na akiwa anatetemeka hajui afanye nini. Baada ya kukaa kwa muda mfupi, Kijangwa naye alikuja akafika pale moja kwa moja akakuta kuna msururu wa watu na magari ya polisi yameshafika pale. Sasa akawa hajui ni kitu gani ambacho kinachoweza kuendelea. Sasa mtu mmoja ambaye aliyekuwa anakaa na huyo binti akaamrisha kwamba huyu mtu ambaye aliyemgonga huyu binti inatakiwa afunguliwe mashtaka na ikiwezekana afungwe kabisa, asiweze kuonekana tena, afungwe kabisa kwa sababu hili ni kosa la mauaji. Sasa pale pale wakati wanaendelea kuyajadili na hawa maaskari pamoja na huyu ambaye anaishi na huyu binti ambaye amegongwa, hapo hapo moja kwa moja askari huyu wa kuitwa Roida akawa amempigia askari mwenzake ambaye anaitwa Chacha. Askari Chacha Mwita, baada ya kuelekezwa kila kitu ambacho kinachoendelea, akaja na yeye moja kwa moja kuja kufika pale akakuta huyu bwana Wavuti ndiye ambaye amepata matatizo makubwa, yuko anatetemeka tu, ndo ambaye amegonga na bajaji yake iko mtaroni imeanguka, na yeye amesimama na kuanza kutetemeka, analia na kuanza kusema naombeni mnisamehe, naombeni mnisamehe, lakini hajui kwamba ni nani atakayeweza kumsamehe, ni nani ambaye atakayeweza kumhukumu. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya 40 ya simulizi yetu inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona Bwana Kijangwa baada ya kufika pale nyumbani kwa Bwana Wavuti, amejaribu kumuuliza Bi Zanura Kabindi kama endapo mtoto atakuwa amefika hapo, na imeonyesha kabisa mtoto hajafika hapo. Baada ya kukaa akaona hapo kesi inaweza ikamwangukia kwa sababu yeye ndiye ambaye ameambiwa aende kumchukua yule mtoto. Akaamua apige simu kwa Bwana Wavuti kwa ajili ya kumwambia kwamba mtoto haonekani, kwa hiyo ikiwezekana aje wamtafute kwa haraka sana. Bwana Wavuti akafunga duka lake kule mjini na kuingia kwenye bajaji moja kwa moja na kuanza kuwasha gia za kutosha. Katoka huko kwa spidi,
Anafika pale njia panda ya kwenda shuleni na huku mtaani pamoja na kwenda mjini. Pale pale akakutana na binti na hatimaye akawa amemparamia na hiyo bajaji yake. Hatimaye bajaji kaende kaanguka mtaroni na huyu binti akaanguka hapo hapo na kupoteza fahamu. Na baada ya kumchunguza vizuri wakakuta ubavu mmoja wa kulia umeshachanika, umebaki wa kushoto tu ndo ambao umeshikilia hivi viwiliwili viwili. Kwa hiyo wa kulia umejiachia kabisa. Na yeye alipata majeraha ya kuzimia, kupoteza fahamu, lakini baadaye alipozinduka kuja kujitazama akakuta yeye ni mzima, hakupatwa na tatizo la aina yeyote. Kuangalia simu akakuta ni nzima, lakini bajaji ndo hivyo ishaanguka. Ile tu anaanza kumpigia simu huyu kijana wa kuitwa Kijangwa ili aje wasaidiane kuamsha bajaji. Kuja barabarani kuangalia akakuta kweli alichokifanya ni jambo la ajabu sana, amegonga mtu, amemchana kabisa. Sasa kabla hata hajaanza kuamaki vizuri, kuweka akili yake sawa, watu wanaanza kujizoa, wanaanza kuwa wengi, wanaanza kuwa wengi, wanaanza kumzongazonga. Baada ya kabla hata hajakaa tena sawa, anaanza kuona magari ya waandishi wa habari pamoja na maaskari yanaanza kuingia, yanafika hapo. Wameanza kujadili kuhusiana na huyu aliyegonga, inatakiwa afungwe kifungo cha maisha kwa sababu ameua. Je, wewe unahisi ni kitu gani kinaenda kumtokea huyu kijana wa kuitwa Wavuti Kashero? Kama utakuwa haujasubscribe channel yetu inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, unaweza uka subscribe, ukashare, ukalike, pia ukacomment. Hayo yote tunayahitaji kutoka kwako. Pia chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu lakini kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa umefanya unyama sana, kwani wewe utakuwa ndio wa kwanza kabisa kupokea simulizi pamoja na makala mbalimbali ambavyo vinaendeshwa katika chaneli hii. Nikuage nikukaribishe tena sehemu ya 41 kuendelea kuangalia huu mkasa namna jinsi unavyokwenda. Mimi ni wako Hasdi 02 Baba Sam the King. Nikuage niseme kwa heri mpaka hapo sehemu ya 41 ya simulizi hii, Mchuma Janga Hula na Wakwao. Kwa nini kaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao? Tuendelee kuangalia, lakini mwishoni utajua ni nini ambacho kimefanya mpaka ikaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao. Niseme kwa heri mpaka hapo sehemu ya 41. Alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.